بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Sharh Usuli Thalatha, na tunaangalia hii katika sharh ya arkanu sita, na tuko tukuangalia dalili ya kiakili, dalili ya kiakili ambayo ya kutambua kwamba Allah yupo. Anasema waqad dhakara Allahu ta'ala hadha ad-dalil al-aqli wal-barahin al-qat'i, na hakika ametaja Allah hizi dalili za kiakili na burhani na hoja ambazo za kukata moja kwa moja, fi surati Tur, katika surati Tur, haithu qal, kiasi kwamba Allah amesema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, au wameumbwa hawa pasipo kitu chochote cha kuwaumba, au wao ndio walioumba, wanaokataa kuwepo kwa Allah. Am khuliqu min ghairi shay'in, au wameumbwa wao pasipo kitu chochote kile, yani hakuna kitu ambacho wameumbiwa wao. Am humul khaliqun, au wao ndio wameumba. Surati Tur aya 35. Yani annahum lam yakhluqu min ghairi khaliqin, yani wao hawakuumbwa pasipo kuwepo muumbaji. Wataumbwaje wao pasipokuwa na muumbaji? Watajiumba wenyewe. Na watajiumba vipi wenyewe na wakati wao hawapo? Utaweza vipi? Kama tulivyosema, la yumkini an yujada shay'un wakati huwa shay'un ma'dum, wakati kitu hakipo, kitawezekana vipi kujipatisha yenyewe kwa nafsi yake? Yani nafsi ijiumbe nafsi yake mwenyewe, haiwezekani. Kwa hiyo Allah ndo amekata dalili hapa, anasema am khuliqu min ghairi shay'in, au wao wameumbwa pasipo na kitu cha kuumbiwa, hakuna cha kilichowaumba. Yani maana yake hawakuumbwa wao bila kuwepo muumbaji, lazima muumbaji yupo. Hawakauliza am humul khaliqun, au wao ndio walioumba. Anasema yani annahum lam yukhlaqu min ghairi khaliqin, hawakuumba pasipo muumbaji. Wala humul ladhina khalaqu anfusahum, wala wao sio wale ambao wameziumba nafsi zao wenyewe. Fataayana, basi linakuwa wazi hapo, inabainika hapo, an yakuna khaliquhum, kuwa muumbaji wao huwa Allahu tabaraka wa taala, ni Allah tabaraka wa taala, Allah yatakasika na aliyekuwa juu. Walihadha lamma sami'a Jubair ibn Mut'im, huyu Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu alipoisikia aya hii, alipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah yaqra hadhihi sura, surati Tur, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaisoma hii surati Tur. Fabalagha hadhihi alaya, akafika aya hii, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, iko yaani wao wameumbwa wao pasipo na kitu chochote, yani bila muumbaji, na wao ndio walioumba. Am khalaqu samawati wal ardha, au wao ndio wameumba mbingu na ardhi. Bal la yuqinuna, isipokuwa hawayakinishi tu, sio kama wamefanya haya yote, hawakuyafanya wao. Wameumbwa na muumbaji yupo, na wao hawajaumba mbingu na ardhi, wala wao hawajaziumba nafsi zao wenyewe, lakini la yuqinun, hawayakinishi tu. Am indahum khazainu rabbik, au wao wana hazina za Mola wako. Am humul musaitirun, au wao ndio wenye kuyaendesha mambo kwa nguvu zao, kimbo jambo litakao linakuwa wanalifanya, wako hivyo. Surati Tur hiyo kuanzia aya 35 mpaka 37. Wakana Jubair yaumaidhin mushrikan, na Jubair wakati huo Ibn Mut'im alikuwa wakati huo ni mshirikina wewe. Qal, akasema Jubair, kada qalbi yatir, ulikaribia moyo wangu uruke aliposikia aya hizo zinasomwa, moyo wake ulikaribia uruke kabisa. Wadhalika awwalu, anasema na hii ilikuwa ndio ya mwanzo, ma waqara al-imanu fi qalbi, ya kwanza kuingia imani na kutulia katika moyo wangu baada ya kusikia aya hizo zinasomwa. Huyu Jubair ibn Mut'im wakati huo alikuwa mshirikina, lakini hapo ndio ikaingia imani katika moyo wake wakati huo. Hii hadithi amesimulia Imam Bukhari mufarraqan, hali yakuwa mufarraq, lakini hadithi iko sahihi, ipo katika Sahihi Bukhari katika sehemu tofauti tofauti kaisimulia Imam Bukhari katika sahihi yake. Walinadhrib mathalan yudhihu dhalik, anasema shekhe, na tupige mfano basi ambao utaweka wazi hilo.
Fa innahu, kwani hakika yake, lau hadathaka shakhsun, lau angekuhadithia wewe mtu yoyote yule, an qasrin mushayyadan, kuhusu kasri, jumba kubwa tena refu lenye madhubuti kabisa, lipo sehemu ambao ahatat bihi alhadaiq, limezungukwa jengo hilo na mabustani mbalimbali, wajarrat bainahuma alanhar, na ikapitishwa mito kati ya hilo jengo, yani bustani yale kuna mito ya maji inatembea mule, ipo katika chini yale kama bustani ambayo ipo katika lile jengo lile. Wamulia bilfurshi wal usra, na limejaa matandiko mule ndani na familia. Wazinat bi anwa'i zina, na namna mbalimbali ya mapambo. Min muqawamatihi wa makalatihi, katika vitu yale mapambo, mfano mapambo ya maua na mapambo mengine yote yamo ndani mule. Waqala, na akakwambia mtu huyu, laka, kukwambia wewe, inna hadha alqasri, kwamba hili jumba hili ukubwa wake na hivi unavyoliona vyote hivi, wa ma fihi, na yaliyomo ndani yake, min kamali, ukamilifu, kad ujadu binafsi, ujida nafsahu, hili jumba limejiweka yenyewe kwa nafsi yake tu, yani hakuna alilitengeneza akalifanya hivi. Kama mtu atakwambia hivyo, au ujida hakadha sadafan, au limejitokeza hivi kwa kuchomoza tu, limekuja limekaa tu hapo, hakuna mtengenezaji wa hili, biduni mujidun, pasipo kuwepo yule ambaye alilofanya liwepo, maana akalitengeneza ile jumba akalijenga bwana. Labadarta ila inkari dhalik, basi ungefanya haraka kumkanusha we, ungalimwambia we muongo, haiwezekani hili jengo lije likae tu hapa wenyewe, lichomoze tu au lijitengeneze wenyewe liwe hivi, haiwezekani. Ungefanya haraka kumkanusha tu wewe, kuyakanusha hayo, watakdhibi, na kumfanya kwamba ni muongo. Waadatta hadithahu safahan, na ungalihesabu yale mazungumzo yake kwamba ni upumbavu kabisa, min alqauli, katika maneno ya upumbavu. Basi anasema afa yajuzu baada dhalika, basi yeye inajuzu baada ya hapo, an yakuna hadha alkauni, kuwa huu ulimwengu alwasi uliokuwa mpana kabisa, biardhihi wa samaihi, kwa ardhi yake na mbingu zake, wa aflakihi, na falaki zake mbalimbali, wa ahwalihi, na hali zake zote, wa nidhamihi, na nidhamu yake, mpango wake uliokuwa mzuri katika ile jengo hii dunia hii, albadii, uliokuwa mzuri kabisa, tena albahir, uliojitokeza na uliokaa vizuri kabisa. Uambiwe kad ujida binafsi nafsahu, yani limejitengeneza kwa nafsi yake, ulimwengu umejiweka wenyewe tu kama wanavyosema makafiri. Au ujida sadafan, au umepatikana ulimwengu kwa kuchomoza tu, umeonekana umekaa tu hivi, biduni mujidin, pasipo yule ambaye kufanya ulimwengu uwepo. Unaweza kuamini maneno hayo? Basi ndio anasema haiwezekani. Huwezi wewe mwenyewe sasa utaona wazi kwamba haiwezekani nafsi ijipatie yenyewe, ijiumbe yenyewe kwa mwenyewe, au ipatikane bila muumbaji. Hicho kitu hakiwezekani. Hii ndio dalili ya kiakili ambayo tulisoma jana. Tulisoma dalili ya fitra na ya kiakili. Kwa hiyo akili na dalili zake, na Allah ametoa dalili hizi kwamba akili pia inatambua kwa uwepo wa Allah kutokana na hoja kama hizi, na Allah ameweka burhani hizo hoja kama alivyosema, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, au wameumbwa pasipo muumbaji, au wao ndio walioumba. Manake hawakuumbwa wao pasipo muumbaji, sio muumbaji yupo, na wao hawawezi kuumba nafsi zao wala kuumba chochote hawawezi. Darasa yetu inshallah itaishia hapa. Tutakuja kuangalia katika darasa hii kwa dalili za sharia za kuwepo kwake Allah tabaraka taala katika darasa inayofuata inshallah taala. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.